Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW, kijana ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1994. Kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kugaragaza vibaya kwenye chati hizi za muziki, na ni kitu ambacho wengi hawakukitegemea kama numbers za HARMONIZE ziko chini kiasi hiki, lakini wengine kwenye mitandao ya kijamii wanamtabiria kwamba huenda HARMONIZE anaelekea ukingoni na anaenda kushuka kimuziki, lakini kwa wale wataalamu wa muziki wanajua kwamba huu ni upepo, huenda umempitia na kuweza kumfunza, huenda akaamua aje kivingine na aweze kubadilisha mfumo wa maisha yake. Kabla sija kufikisha kwenye hichi kitu ambacho kimeweza kumgaragaza HARMONIZE na kumfanya aonekane kwa sasa hana makali kivile, nataka kwanza nikwambie the way ambavyo HARMONIZE kwa kitu ambacho alikifanya mwaka jana kwa maana ya album ya High School ni kitu ambacho ni kama alijaribia kwa namna moja ama nyingine, na kikubwa kwanza, kosa la kwanza ambalo alilifanya ni kurelease album kali yenye nyimbo 20 akiwa nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hicho ni kitu ambacho kilifanya Watanzania wengi wasiweze kuizingatia, lakini tofauti na ile ambavyo angeweza kuirelease kama ambavyo album au mini album EP ya DIAMOND Platnumz ya 4 the way ambavyo imekuwa released, au The Only One King ya Alikiba the way ambavyo imekuwa released. Lakini yeye kosa ambalo alilifanya ni kwamba alirelease akiwa nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini achana na kosa hilo, bado aliahidi kuachia video 19 kutoka kwenye albamu hiyo. Mpaka sasa ameshaachia video mpya video 4 tu, kwa maana ya video ya Teacher Sanda Kalawe, lakini Sweet Love pamoja na Outside. Hatujaona video nyingine akizirelease. Hiyo ni asilimia ndogo ya video kutoka katika albamu hiyo, na huenda inafanya albamu endelee kukaa chini. Lakini ukiachana na masuala ya album, nimekuambia kwamba HARMONIZE ameweza kugaragazwa, na amegaragazwa wapi? Amegaragazwa kwenye Boomplay. Namba za HARMONIZE ndani ya mwezi huu kwenye mtandao wa Boomplay ziko chini ukilinganisha na wasanii kama Zuchu, wasanii kama Mbosso, wasanii kama DIAMOND Platnumz, wasanii kama RayVanny, Vanny Boy, Toi la Kichina. Namba za HARMONIZE zimeweza kushuka sana. Wataalamu wa muziki bado hawajagundua ni kitu gani, lakini watu wengine wameanza kuchangia na kusema kwamba huenda HARMONIZE ndipo anaelekea mwisho wa muziki wake, kutokana kwamba lazima mtu akitoka kwenye lebo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz, Gang Soze, Chibudi, Chibudenga, lazima apotee. Lakini sasa tuamini katika mambo hayo, tunaamini kwamba HARMONIZE bado yupo katika ile peak ambayo alikuwa nayo, kutokana kwamba yuko talented, lakini pia ni innovative and creative. Amekuwa akifanya ubunifu tofauti tofauti ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Tunategemea huenda ataweza kufanya makala tena kuweza kurudi kwenye ile peak ambayo alikuwa nayo. Sasa kikubwa nataka nikusogeze na namba hizo ambazo zinaweza kutolewa na Boomplay. Boomplay this time around wana kama challenge kwamba ni nani ambaye atafikisha streams 100,000 kwa sasa, na HARMONIZE ana takribani streams milioni 100. HARMONIZE mpaka this time around yupo karibia kwenye asilimia 57, ana streams milioni 57. Lakini mtu mzima Mbosso, wengi wakimfahamu kama Mbosso Khan, ana takriban streams milioni 66, lakini RayVanny Vanny Boy anazo streams milioni 96, anakaribia kufikisha milioni 100. Lakini mwanadada Zuchu Zuhura Kopa ana takriban streams milioni 63, na mtu mzima DIAMOND Platnumz ambaye pia amerelease 4 hivi karibuni anazo takriban streams milioni 80 katika mtandao wa Boomplay. Hii ni nafasi nzuri, lakini kwa HARMONIZE kuonekana akiwa chini kwenye streams, numbers za streams katika mtandao wa Boomplay ni kitu ambacho kimeweza kuwashtua wengi, most especially wataalamu wa kimuziki, wachambuzi wa kimuziki, kitendo cha kuona kwamba HARMONIZE anazidiwa na mtu mzima RayVanny katika streams huko kwenye Boomplay, lakini pia anazidiwa na Mbosso kwenye Boomplay, anazidiwa na Zuchu, anazidiwa na DIAMOND Platnumz. Ni kitu ambacho kimeweza kutoa pressure kubwa kwenda kwa Kondegang FC, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini katika kipaji cha yule mtu ambaye wamekuwa wakimshabikia, anamzungumzia mtu mzima HARMONIZE, kutokana kwamba ni moja kati ya watu ambao wako talented, wamekuwa wakifanya kile kitu ambacho wamekuwa wakistahili kukifanya, na wamekuwa wanatoa maoni yao na kusema kwamba huenda msanii wao this time around anaelekea ukingoni, lakini let us wait and see, tumpe nafasi tuone kitu gani ambacho kitaweza kuhappen kwa upande wake. Mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW, Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako mwishoni mwa video hii, utanidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile vitamini zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, na ule unyama wote mkali ambao tumekuwa tukiudropisha from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuaccess, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile vitamini zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na tuna appreciate the ambao mmekuwa mkishow love wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love wanetu kutokea mipaka ya 254 Kenya, tuna appreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow, lakini wanetu kutokea pia Rwanda, Burundi mpaka Congo pia tunaona the way ambavyo mmekuwa mkitushow love, na love hilo linatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukikistahili from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, moja kati ya story pia ambazo zina trend kinoma noma ni issue ya mwanadada African Nandela, wengi tukimfahamu kama Nandy the African Princess, ambapo ameweza kuposti picha na imeweza kuzua gumzo katika ukurasa wake wa Instagram. Ni picha ambayo inamuonyesha akiwa amejinyonga. Watu wengi wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kina happen kwa upande wa mtu mzima Nandy African Princess Nandela. Mpaka this time around hatujapata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Nandy. Hatujapata kujua kwamba Nandy ni kweli amejinyonga au huenda kuna kitu ambacho anakiportray, labda kuna ujumbe fulani anaoportray au ni ngoma mpya ambayo anategemea kuiachia hivi karibuni. As you all know, Harmonize pia na Nandy ni watu ambao wana historia ya kuweza kuachia ngoma. Tunakumbuka ngoma yao ilikuwa inafahamika kama Acha Lizame, ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kwenda viral sana, ngoma ambayo ina takriban watazamaji milioni 9,400,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza mwaka mmoja katika mtandao huo huku ikiwa imepata likes zaidi ya 71,000, lakini ilipandisha kwenye YouTube channel mtu mzima African Nandela ambayo ina zaidi ya subscribers 985,000 na comments zaidi ya I mean 5,700 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Speaking of Harmonize, Harmonize this time around ni hitmaker wa ngoma ya Bakhresa ambayo ina zaidi ya viewers mpaka nazama mitamboni na zaidi ya viewers 665,000 ikiwa imemaliza wiki moja, I mean siku moja katika mtandao wa YouTube. Imekaa namba 7 on trending, ina likes zaidi ya 13,000, lakini imepandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.14 na comments zaidi ya 1,800. But you got to know, I gotta know more but I can say. I do say thank you for each and everything you have been showing love from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. If you got a comments, you gotta drop your comments along the comment section, na sisi tunakuja kujibu muda huo huo. I gotta know more words, but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.